Jeshi la polisi katika mkoa wa Mtwara linawashikilia watu watatu kwa tuhuma za kumwozesha mwanafunzi wa kidato cha kwanza mwenye umri wa miaka 16 ambaye jina lake limehifadhiwa. Watu hao wakazi wa kijiji cha Shaba katika kata ya Mtimbwitimbwi, halmashauri ya Nanyamba, wanadaiwa walipanga ndoa hiyo kufungwa majira ya usiku ili waoaji na familia ya mwanafunzi wafanikishe mpango wao bila kufahamika, huku ikidaiwa kuwa ilihudhuriwa na watu wachache. Kaimu kamanda wa polisi katika mkoa wa Mtwara, kamishna msaidizi Nicodemus Katembo, amewaambia waandishi wa habari kuwa tukio hilo limetokea Disemba 12 mwaka huu katika kijiji hicho majira ya saa 4 usiku. Amesema kuwa usiku wa siku hiyo Ramadhan Said mwenye umri wa miaka 38 ambaye ndiye baba wa mwanafunzi huyo akishirikiana na mzazi mwenzake Mwajuma Chilungu mwenye umri wa miaka 34 mkazi wa Magomeni mkoani Mtwara walimwozesha mtoto wao ambaye ni mwanafunzi wa sekondari huku akijua kufanya hivyo ni kosa kisheria. Kamanda Katembo amesema wazazi hao walimwozesha mwanafunzi huyo kwa Hamis Chiwandi mkazi wa Charambe katika mkoa wa Dar es Salaam, na kwamba katika ndoa hiyo bwana harusi aliwakilishwa na Ramadhan Lingwala mkazi wa Magomeni katika mkoa wa Mtwara. Amesema kutokana na tukio hilo jeshi la polisi linawashikilia watu hao watatu ambao ni baba, mama wa mwanafunzi huyo pamoja na mwakilishi wa bwana harusi. Kamanda Katembo amesema kwamba jeshi la polisi linaendelea kutoa elimu kwa jamii kuhusu vitendo vya kikatili dhidi ya watoto na kuendelea kukemea ili jamii itambue na kuwathamini watoto na wanawake kwa ujumla.